Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu ambako utasikia taarifa ya rais wa Urusi ya kuwa imekuwa ngumu zaidi kwa ajili ya vita dhidi ya Ukraini, ambako pia vita hivyo tangu vianze Februari ya mwaka 2022 bado imekuwa vigumu zaidi kufikia mwisho au kufika hatima ya vita hivyo. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pia imekuwa vigumu kuachilia vita hivyo, na inatajwa kwamba hawezi kusitisha bila malengo mama ambayo tayari alikwisha kuyataja awali, ikiwemo pia kuchukua mikoa ambayo anahitaji zaidi kuwa sehemu ya Urusi, na maanisha Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia pamoja na Kherson ambayo bado inadhibitiwa na taifa la Ukraini. Katika ripoti hii utasikia sababu takribani 10 ambazo zinatajwa au ni moja pia sababu ambazo rais wa Urusi inatajwa ya kuwa hawezi kusitisha vita hivyo bila kufikia malengo mama ambayo anatajwa kuwa anahitaji zaidi kuyafanikisha. Rais wa Urusi amekuwa na msimamo thabiti wa kutokubali kuacha vita dhidi ya Ukraini na ana sababu nyingi zinazohusiana na maslahi ya kisiasa, kiuchumi, kijeshi na kihistoria, na hizi ni baadhi ya sababu 10 ambazo zinamfanya Putin asikubali kuachilia vita, na kila sababu pia itakuwa na maelezo ya kina au uchambuzi wa kina kabisa kwa nini sababu husika inamfanya rais huyo asiweze kusitisha vita au kumaliza vita au kuachilia vita dhidi ya Ukraini. Sababu ya kwanza, ulinzi wa heshima ya taifa la Urusi, ambako Putin anaamini ya kwamba vita vya Ukraini ni suala la heshima ya Urusi, akitaja uhalifu wa NATO na mashirika mengine ya kimataifa, kwani anaona vita kama njia ya kulinda hadhi ya Urusi kama taifa pia lenye nguvu duniani, kwani Putin pia kushindwa kwake au kushindwa kwa Urusi kutamaanisha kupoteza heshima yake kimataifa, kujiweka katika hali ya dhihaka na kudhoofisha uongozi wake ndani ya nchi. Katika mtazamo wake pia kushindwa ni sawa na kumaliza nguvu ya Urusi katika siasa za kimataifa. Sababu ya pili ni matumizi ya uwezo wa kijeshi wa Urusi. Urusi pia ni moja ya nchi ambayo ina vikosi vya kijeshi vya kisasa na vikali duniani, na Putin anaona kuwa ni muhimu kuonyesha nguvu hiyo. Kushindwa katika vita dhidi ya Ukraini kutakuwa na madhara kwa uwezo wa kijeshi wa Urusi na hivyo basi kutishia kupoteza mamlaka yake duniani na uaminifu kutoka kwa washirika wake wa kijeshi, ambako pia vita hiyo inampa Urusi nafasi ya kuonyesha nguvu zake za kijeshi mbele ya ulimwengu, huku akionyesha kuwa hakuna taifa linaloweza kuingilia au kudhibiti mipaka ya nchi hiyo. Sababu ya tatu ni kuendeleza misingi ya usalama wa taifa la Urusi. Vladimir Putin, vita dhidi ya Ukraine ni sehemu ya kutafuta usalama wa taifa la Urusi dhidi ya kile anachokiona kama upanuzi wa NATO na Uingereza pamoja na nchi ya Marekani kuwa vinatishia usalama wa Urusi, ambako vita hiyo pia anachukulia kama ni kujilinda dhidi ya hatari inayoweza kuletwa na kuwepo kwa Ukraini kama mwanachama wa NATO au kama taifa linalofanya kazi kwa karibu na Magharibi. Na alihudhuria mikutano ya kimataifa akionyesha hofu ya kwamba kuunganishwa kwa Ukraini na NATO kutahatarisha mustakabali wa Urusi na kuleta ushawishi wa kijeshi wa Magharibi kwenye mipaka yake ya Urusi. Sababu ya nne ni historia na uhusiano baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Putin anaona kwamba Urusi na Ukraini ni sehemu ya historia na tamaduni moja. Alisema mara nyingi ya kwamba kwa upande wake Ukraini ni sehemu ya Urusi na kwamba kujitenga kwa Ukraini ni jambo linalopingana na historia ya pamoja ya mataifa hayo mawili. Kwa hiyo kushindwa kwa vita kutakuwa ni kutangaza ya kwamba Urusi haina nguvu ya kurudisha urithi huo na inaonekana kama hasara kubwa ya kihistoria. Sababu ya tano ambayo pia inatajwa kuwa kama sababu mama kwa nini Putin hawezi kuachilia vita hivyo ni sababu ya tishio la mapinduzi ya kisiasa ndani ya Urusi. Vladimir Putin anajua ya kuwa kama anachukua hatua yoyote ya kuachilia vita atakumbana na shinikizo kubwa Kutoka kwa sehemu ya umma ndani ya Urusi, na kuna hali ya kisiasa na kijamii inayoweza kuzorota endapo ataacha vita hivyo. Kwani pia baadhi ya Warusi wanapinga vita na wanahisi ya kuwa ni kupoteza rasilimali za taifa bure. Hivyo kwa kuendelea na vita, Putin anaweza kudhibiti hali ya kisiasa kwa kudumisha uungwaji mkono wa wale wanaounga mkono sera yake na kupunguza uwezekano wa mapinduzi au migogoro ya ndani mwa nchi hiyo. Sababu ya sita ni athari za kiuchumi za kuacha vita, ambako inaelezwa kwamba ingawa vita hivyo vimeathiri uchumi wa Urusi kwa kiasi kikubwa kutokana na vikwazo vya kimataifa, Putin anaamini kuwa kuacha vita kutaleta madhara makubwa kwa uchumi wa taifa. Kushindwa kwa Urusi kutamaanisha kupoteza rasilimali na kuacha vita kutaleta shinikizo kubwa kwa uchumi wa Urusi, ikiwemo kuporomoka kwa rubo, ongezeko la bei na upungufu wa bidhaa muhimu. Kwa hiyo kuendelea kwa vita ni njia ya kuzuia madhara makubwa zaidi kwa uchumi wake na kuhakikisha kwamba Urusi inaendelea kudhibiti vyanzo vyake vya nishati na ushawishi wa kifedha. Sababu ya saba ni sababu ya hali ya kidemokrasia na uongozi zaidi wa rais huyo. Vita dhidi ya Ukraine ni sehemu ya kudumisha mbinu za uongozi wa Putin mwenyewe. Kwa kumaliza vita, Putin pia anajua ya kuwa anaweza kupoteza uthubutu wake wa kiutawala, kwani wapinzani wake wa ndani wangeweza kutumia hali ya vita kumkosoa na kumshinikiza aachie madaraka, ambako pia vita hiyo imemwezesha kudumisha udhibiti wa kisiasa kwa kutumia propaganda ya kitaifa na kuonyesha kwamba yeye ndiye mlinzi wa taifa dhidi ya maadui wa nje, hali inayomsaidia kupunguza uhalali wa upinzani. Sababu ya saba ni misingi ya haki za Urusi kwa vituo vya kimkakati. Katika sababu hii inaelezwa kwamba Vladimir Putin anaona ya kuwa vita ni njia ya kulinda maslahi ya Urusi kwenye maeneo ya kimkakati kama vile Crimea na maeneo mengine ya mashariki mwa Ukraini ambayo Urusi inadhani ni muhimu kwa usalama wake wa kijiografia. Kwa mfano, Crimea ina umuhimu mkubwa kwa Urusi kutokana na bandari yake muhimu ya baharini na nafasi yake kimkakati. Kwa hiyo Urusi inatafuta kuimarisha na kuhifadhi udhibiti wake katika maeneo hayo bila kujali shinikizo la kimataifa. Sababu ya saba ni ushirikiano wa kisiasa na kijeshi na nchi nyingine za Urusi. Putin pia anaona vita hiyo kama kipengele cha kudumisha ushirikiano na mataifa mengine kama vile Belarus, nchi ya China na baadhi ya mataifa ya Asia ya Kati. Hizo ni nchi ambazo zinatakiwa kuona Urusi kama mtetezi dhidi ya mfumo wa kimataifa wa Magharibi. Ikiwa Urusi itaachia vita, basi inaweza kupoteza ushawishi wake kwa washirika hao na kuvunja ushirikiano wa kijeshi na kisiasa uliojengwa kwa miaka mingi zaidi. Na sababu ya 10 ambayo pia inatajwa kuwa ni sababu mama kwa nini Vladimir Putin aweze kuachilia vita hivyo ni sababu ya upinzani dhidi ya uongozi au mabavu kutoka Magharibi na Umoja wa Ulaya. Katika sababu hii, Vladimir Putin anataja kuwa anapinga kile anachokiita ubeberu wa Magharibi na anaona vita ya Ukraini kama sehemu ya kupambana na ushawishi wa Marekani na Umoja wa Ulaya, na anapinga mtindo wa Magharibi wa kueneza demokrasia na utawala wa sheria kwa kuona huo kama udhalilishaji wa mifumo ya kisiasa ya nchi nyingine. Hivyo kuendelea kwa vita inamwezesha rais huyo kuonyesha msimamo wa Urusi kama taifa linalosimama kidete dhidi ya mtindo wa Magharibi na kutafuta njia kudhibiti maendeleo ya kisiasa na kijamii katika eneo lake huko Urusi. Na hizo ndizo baadhi ya sababu 10 ambazo pia zinatajwa kuwa ni vigumu sana kwa rais wa Urusi kuachilia vita dhidi ya Ukraini, ambako pia Putin bado anaendelea kushikilia vita dhidi ya nchi hiyo kwa sababu ya maslahi ya kisiasa, kijeshi, kiuchumi na kihistoria. Kwake vita hiyo ni suala la kuonyesha nguvu ya Urusi, kulinda usalama wa taifa lake na kudumisha utawala wake. Lakini pamoja na hayo, anataka kuonyesha msimamo Thabiti dhidi ya upanuzi wa NATO na uongozi wa Magharibi, ingawa vita hiyo ina athari kubwa kwa wananchi wa Ukraini na Urusi, ambako pia inaelezwa kwamba Putin anavyojua kuwa ni vigumu kwa sasa kujiondoa katika mgogoro huo bila kuonekana kushindwa na kupoteza urithi wake wa kisiasa na kihistoria. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi basi nitazidi kukufahamisha zaidi kujua kile ambacho pia kinajili huko Urusi na Ukraini. Cha msingi endelea kunitembelea na kunifuatilia kila siku kwa habari kemkem kutoka huko Urusi na Ukraini.